Piga! Utapigwa Mariamu, utapigwa Mariamu.
Yaani utapigwa Mariamu, kama umempiga huyu mama, umempiga mbele yangu, nilikuwa nashuhudia hivi. Ninashuhudia hivi ukiwa unampiga mama Jimmy. Haki ya Mungu umempiga mama Jimmy na kuhakikishia wewe Mariamu wewe. Wewe una mtoto wako amekuja kwangu saa 4:30 kwangu alikuwa anakuja kutafuta nini? Unampiga mama Jimmy wewe. Wewe unampiga mama Jimmy wewe. Kwangu mtoto wako wewe. Wewe nimekwambia na kutambalia wewe mtoto wewe.
Usinishike bana, mama, una shida gani?
Wewe unampiga, umempiga.
Una shida gani?
Umempiga.
Atamlipisha. Si umeona amempiga kipepsi wakati amemshika mtoto amemnyonga hivi hivi.
Nani amekupiga?
Huyu mtoto huyu mtoto ndio mlea huyu.
Mkwe wako.
Huyu.
Mkwe.
Hebu hii nini?
Nilikuwa nimepigwa ngumi.
Si nilikuwa namng'ang'ania mtoto amemnyonga hivi kabisa na huyu mama akashika.
Apigwe, apigwe, nimekuita mimi kusaga. Apigwe huyu mtoto wa kike amempiga huyu mama.
Fimbo kubwa hii.
Amempiga huyu mama mangumi. Hapana bwana. Hey, hapana na hapana wewe hujapigwa.
Hapana.
Amempiga kwa sababu ya kumtetelea mtoto, kumtetelea amemshika hivi, amemshanya hivi, amemshikilia hivi. Alimshika hivi.
Lakini si ameiba kweli?
Sasa hatujui kama ameiba, lakini sasa kwa utaratibu mzuri ingetakiwa aje aulize kwamba mtoto amefanya 1 2 3. Sasa yeye kufika tu na kumkuja mtoto hivyo. Huyu mtoto amekuja kwangu saa 4 usiku. Saa 4:30 usiku. Alipokuja kwangu akapisha hodi, ma bibi nikafungua mlango. Nikamkuta ni mjukuu wangu. Nikamwambia ni nini mjukuu wangu? Akaniambia bibi, naomba uniitie nani? Naomba uniitie bibi yangu. Nikamwambia ingia ndani, kaa hapa ule. Nikampa chakula akawa anakula. Huyu hapa. Akawa anakula. Alipokuwa anakula, nikampigia simu bibi yake. Bibi yake akaja ambaye ni Mama Jimmy. Mama Jimmy alipokuja, akamkuta mjukuu wake pale. Nikamwambia hivi, mjukuu wako huyu hapa kaja. Sijui shida ni nini kule kwa mamake. Basi akawa amekula chakula pale akamaliza akaondoka na mjukuu wake. Akampeleka kwa Mama Hanifa pale kwa Rashidi pale. Alipopeleka kwa Mama Hanifa akarudi akanirudia saa hiyo saa 4 hiyo saa 5. Akaniambia nimeshampeleka mjukuu wangu wapi? Kwa Mama Hanifa. Nimeambiwa akakae wapi? Kwa Mama Hanifa ambaye ni mama yake amesema akakae kwa wapi? Kwa Mama Hanifa.
Lakini mtoto si ameiba kweli?
Sasa mimi sijui mambo ya simu, nimekuja kujua leo, lakini usiku alipokuja kwangu hakunitamkia mambo ya simu. Aya, amempiga mama mkwe kweli, amempiga na kumtukana.
Mwachie. Kwa hiyo huyu mama yake mkwe yake ni huyu.
Mama mkwe wake ndio huyo hapa, akamwambia hivi, usimpige mjukuu wangu. Akamwambia hivi, wewe mama, wewe ndio unafuga maovu ya mtoto wangu. Maana hata sijui ndo nani, Adija sio Adija sio ndo nani, amebakwa na ule baba pale. Baba amembaka mjukuu wake. Sasa haya mambo mimi na jamani, mimi nimekuja kusikia leo kama huyu baba naye ni mbakaji. Haya, na tena sielewi mimi. Hey, hivyo sasa huyu mama na yeye, wewe mama unakula rushwa ya watoto, sijui nini. Mimi nachotaka kujua huyu mama amepigwa na mwali wake. Amepigwa mbele ya hadhara na sungusungu jamii ilikuweko hapa.
Wewe kwa nini wewe unampiga mama mkwe kwa nini? Kwa nini unampiga mama mkwe?
Sijampiga. Sijampiga.
Shida ni nini sasa? Yaani shida ni nini?
Yaani mimi nimemfuata mtoto wangu. Nimemfuata mtoto wangu. Jana alikimbia nyumbani. Alivyokimbia nyumbani
Ni kwamba mama mkwe analalamika umempiga.
sijampiga. Sijamgusa hata, watu wote hapa walikuwepo ni mashahidi. Sijamgusa hata kofi. Nimemshika mtoto hivi. Nikamwambia Bilali, kwa nini hujalala nyumbani umekimbilia huku? Kwa nini? Na amelala kwa dada yangu, hajalala hata kwake. Lakini yeye akatoka hapa akaenda kutukana kule. Katukana, nimepigwa simu saa 12, si ndio? Nimepigwa simu saa 12. Majimika aje hapa katukana. Nikamwambia kwa nini ametukana? Akasema anamtaka mjukuu wake. Yeye akisema nielezee sio matatizo ni makubwa, mimi sitaki kuyaelezea.
Kwa kiufupi mama mkwe ana shida.
Ana shida zake. Na mimi nimeolewa na mwanaume mwingine, niliolewa sana mwanae, tukaachana, nikazaa na mwanaume mwingine. Anamchukia yule baba, lakini ndo analea watoto wangu. Anajua anasomaje, wanakula vipi, wanaumwa, ni yeye yule baba ndo sasa, yani ndo kila kitu.
Ambapo mtoto wake hahudumii familia.
Sijawahi kumwomba hata mia kalamu. Yaani mia kalamu sijawahi muomba, yeye mwenyewe ni shahidi. Na sijui hata mtoto wake alipo, sijawahi muhangaikia, sijawahi mpigia hata simu.
Wewe umezaa na mtoto wake watoto wangapi?
Nimezaa naye mtoto mmoja, hao wengine ni wa huyo baba.
Anamlea?
Mtoto mwenyewe ni marehemu.
Alishakufa. Ambaye ni marehemu Sabri alishakufa. Hao wengine ni watoto wake. Ule Kwa nini wale watoto wanalelewa na anajua ni watoto wa mwanae?
Sasa uchungu wa mama mkwe ni nini? Sasa ulishaanza na mwanaume mwingine?
Anang'ang'ania anajua ni watoto wa mwanae. Kwa hiyo sasa anang'ang'ania wale watoto, anasema anawajaza wale watoto maneno kwamba baba yenu ameenda kutafuta nini? Hela, huyu sio nani? Sio baba yenu. Msimheshimu yule baba.
Mama mkwe una shida.
Mimi na shida. Naomba sasa hivi mmerudi kwangu. Sawa, huyu ni mwali wangu, kaza watoto wangu, watoto hawa wanne.
Lakini mtoto aliyezaa na mtoto wake si amekufa?
Nakwambia nani?
Yaani anasema hivi, mtoto aliyezaa huyo mtoto mjukuu wako aliyezaa na mtoto wako amekufa.
Amezaa na watoto wanne. Watoto wanne. Naomba nimsikilize kwa makini. Mwali wangu nimevumilia sana, nimempeti sana. Amezaa watoto wanne. Sabrina ndo wa kwanza, ndo amekufa. Na yeye akawa ameolewa Tunduma. Kaka olewa Tunduma. Msali mpaka hapo kaolewa Tunduma. Akadai kwamba kule alivyoenda kuaga anakuja kuzika Iringa ni mtoto dada yake Fatuma. Sawa.
Sasa leo shida ni nini? Mimi nataka shida ya leo.
Ni huyu mtoto amekuja kulala huku. Mshanielewa? Amezaa mtoto sio kwake.
Lakini mtoto si ameiba kweli?
Nani?
Ameiba mtoto kweli?
Nani kaiba? Nani ameiba?
Mama anasema hivi, mtoto ameiba simu. Hiyo simu ilikuwa inatafuta
Sikatai sababu sikakaa naye. Mimi siwezi kukataa, lakini mtoto kwa usiku ule alipokuja, mimi ningemfukuza.
Kwa hiyo unapiga na mkwe wako?
Amenipiga mwenyewe. Angekuja ananiambia hivi, Mama Jimmy, huyu mtoto kaiba kitu fulani, si ndio? Tukae chini, si ndio? Kama alimkataa mtoto wake alomzaa mwenyewe, tu akaenda kulala mama mwingine akamkataa mtoto wake alomzaa mwenyewe. Mimi hata niheshimu kweli, lazima nipige.
Kwa hiyo amekupiga makofi.
Amenipiga, hamna shida. Mungu atamlaani mwenyewe.
Atalipishwa kweli. Mungu atamlipisha.
Wewe ni mume na mke?
Nakwambia atamlipisha. Si umeona amempiga kipepsi wakati amemshika mtoto amemnyonga hivi hivi.
Nani amekupiga?
Huyu mtoto huyu mtoto ndio mlea huyu.
Mkwe wako.
Huyu. Hebu hii nini?
Nilikuwa nimepigwa ngumi.
Si nilikuwa namng'ang'ania mtoto amemnyonga hivi kabisa na huyu mama akashika, anamvuta anazidi kunyonga. Ina maana angemfikisha polisi, si angemfia hapo mtoni. Huyu mtoto angepona kweli?
Mtoto Sabrina Iringa, utanipiga kweli na utapigwa na wewe pia. Mariamu utapigwa. Mariamu utapigwa. Utapigwa.
Kama ujala jasho lako na watoto wako, mimi nakwambia hii kitu, hii damu iliyotoka, nakwambia itatembea na wewe.
Unalaibisha.
Hakika.
Umenipiga.
Hakika.
Umenipiga. Utapigwa Mariamu. Utapigwa Mariamu.
Yaani utapigwa Mariamu, kama umempiga mama, umempiga mbele yangu, nilikuwa nashuhudia hivi. Ninashuhudia hivi ukiwa unampiga mama Jimmy. Haki ya Mungu umempiga mama Jimmy na kuhakikishia wewe Mariamu wewe. Wewe una mtoto wako amekuja kwangu saa 4:30 kwangu alikuwa anakuja kutafuta nini? Unampiga mama Jimmy wewe. Wewe unampiga mama Jimmy wewe. Kwangu mtoto wako wewe. Wewe nimekwambia na kutambalia wewe mtoto wewe.
Nishike bana, mama una shida gani? Una shida gani?
Umempiga. Umempiga. Wewe. Wewe unampiga mama Jimmy wewe. Wewe unampiga mama Jimmy wewe. Unampiga mama Jimmy wewe. Wewe unampiga mama Jimmy wewe. Unampiga mama Jimmy wewe.
Balozi, unatatuaje hili jambo?
Mimi nachotatua hili jambo. We Mariamu, Mariamu. Nachoongea. Nyamaza wewe. Sikiliza. Sikiliza.
Jamani, balozi atatue, balozi tutatulie hili jambo. Balozi nyamaza basi. Tutatulie
Sikiliza. Nyamazeni basi. Tulia basi kwanza.
Jamani, msikizeni balozi, balozi tutatulie hili jambo tumalize tuondoke.
Nyamaza. Jamani. Mimi cha msingi ninachoomba katika watu wote waliokuwa hapa tuwe na stara. Cha kwanza ni stara. Cha pili tuwe na uvumilivu kwa hili tatizo si limetokea. Unajua huyu mzazi akufanya kukurupuka tu. Umeelewa? Chango linauma. Umeelewa? Na pili mtoto ni mwizi na kidhibiti kimekutwa ndani kwake. Umeelewa? Kwa hiyo lazima atafute mwizi. Mwizi si mwanangu. Inabidi atafute suluhu ni nani? Mtoto wangu kweli hayuko nyumbani katoroka. Ina maana ndo kaiba. Ina maana mama sasa hivi kakamatwa kapelekwa Central. Hawa wangekuja. Tuongeeni tu ukweli. Wangekuja kituo cha polisi. Huyu mama si angechukuliwa nani hatua kali, si ndio? Lakini cha msingi tuende mbele na kurudi nyuma. Huyu mama ni hasira.
Umeelewa? Kuitwa mwanae ni mwizi na kidhibiti kimekutwa kwake ndani kwake ili amuonye.
Akamuonya kama mama.
Tatizo huyu amekuja na jazba kwamba hivi, kwa nini ameficha? Kwa nini mama mkwe amemficha mtoto wangu? Anafuga nini? Anafuga uwizi, si ndio? Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo tuweke mipaka. Umeelewa eh? Na pili, muangalie tunaenda mbele na kurudi nyuma. Kwa hiyo huyu mzazi hana kosa. Umeelewa? Na mzazi mama mkwe pia hana kosa.
Lakini anasema
Kosa la mama mkwe ni kitu hichi, halikuwa hatambui. Mtoto kaja saa 4 usiku akamsaidia kumstiri, angekutwa mtaroni kafa au kapigwa kauawa, si ndio jamani? Kwa hiyo hivi tuwe na stara, wazazi tuwe na stara, na huyu pia hapunguze jazba ya kwenda kumvamia mama mkwe. Ile ni uvamizi.
amempiga makofi mama mkwe.
Kampiga mama mkwe na baba mkwe. Kwa hiyo ile ni uvamizi, lakini pia uvamizi ule ni hasira ya mali kukutwa kwake. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi naomba hivi, hili liishie hapa, lisiendelee siku nyingine. Mama Jimmy, siku nyingine usimpokee mtoto bila kumjulisha mama mtu. Si ndio hivyo jamani? Cha msingi ni hicho tu. Na huyu pia siku nyingine mtoto ametoroka nyumbani, hamtafute mtoto kwa hekima.
Lakini umemsikia huyu amesema hivi. Yaani dada yetu hapa lengo lake kumuonya mtoto wake. Lakini huyu mtoto sio mjukuu wa huyu mama, kwa sababu huyu mama mtoto wake alishaachana.
Hiyo nakataa. Yeye na Jimmy ni walikuwa mke na mume, si ndio? Na watoto amezaa watoto watatu tunavyojua, mimi kama mimi hakuna mtoto aliyekufa, si ndio? Sijui sasa hiyo mimi ndo sijui. Sasa hiyo ndo sijui, lakini hivi mimi najua watoto hawa
Lakini aliolewa tena, manake huyu sio mama mkwe tena.
kaolewa kweli na kalea, analea watoto wake wanatunzwa na yule bwana mwingine,
Lakini balozi, asubuhi wenzako wamewaka saa hizi, mama mkwe atachaje kupigwa?
tumeona eh? Alafu sasa kila mmoja tunasema tu hivi, hichi ni kijiji balaa, kijiji balaa, ndio hivyo tu.
Kinaitwaje hiki hapo, inaitwaje?
Hichi kijiji Nongwa, kijiji Nongwa hichi, ukinya usiku saa 8 ya usiku, asubuhi unagongoa mlango, aisee bwana enda kasema vyako.
Jinongwa.